بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu wapendwa, tuko katika mwezi miongoni mwa miezi mitakatifu, Rajabul Asab. Umeamkuliwa Rajabul Asab kama hadithi zinavyotwambia, bi anna rahmata tusabu fihi sabba, kwa sababu rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huu humiminwa, huteremka kwa wengi sana. Zipoa za Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi huu kila aina, lutfi yake, rahma yake, tauba, maghfira na kadhalika. Kwa hivyo ni mwezi ambao yapaswa kwa Waislamu kupatiliza zile fursa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa katika mwezi huu, na kadhalika mwezi utakaokufuatia, mwezi wa Shaaban, na ikihatimishwa kwa kilele cha mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani. Vile vile wiki hii tunaoishi karibu tarehe 13 mwezi wa Rajab ndiyo siku aliyezaliwa Ibnu Ammi Rasulillah Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam, baada ya mwaka wa ndovu kwa miaka 30, ikiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam alizaliwa amul fil, itakuwa kiumri Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam ni mkubwa kwa Imam Ali kwa miaka 30 takriban. Na ndio utaona kipindi alichopewa utumi akiwa na miaka 40 ni kipindi ambacho al-Imam alikuwa katika takriban miaka 10. Al-Imam Ali alayhi salam ni madrasa muhimu katika Uislamu ambayo kwa sababu nyingi za kihistoria na mivutano ya Waislamu haikubahatika madrasa kama hii Waislamu kukaa kuisoma, mbali na miondoko yao, mbali na mirengo yao. Ni madrasa ambayo imetoa mafunzo yaliyotambulika hata na wasokuwa Waislamu. Ukitukua mfano tu leo ya mkue barua au ya mkue ahad, Ahadul Ashtar, hii ni wathika Aliyomtumia Imam Ali mmoja katika maluwali wake wakati alipokuwa khalifa, alipompatia uongozi wa Masr, kawa kama gavana kule Masr, mmoja katika wanafunzi wake akiamkuliwa Malikul Ashtar. Baada ya kumtegua katika cheo kile, alimwandikia hii barua, akampelekea akimwelezea ndani yake namna ya kuongoza governorship. Nimewahi kuzungumza mmoja katika mawakili wakubwa wa Iraki kiitwa Al-Fukaiki, Al-Ustadh Al-Fukaiki, ameisherehe barua hii ama mkataba huu ambao ni wa kurasa za kuhisabika kwa zanda za mikono, kwa kitabu kikubwa sana, zaidi ya kurasa takriban 400 ama 500, akitunda kipande kimoja kimoja akikilinganisha na katiba za nchi leo zinavyoendesha serikali. Na ndio yale maneno maarufu mara nyingi mwayasikia yanukuliwa, kipande kimoja kidogo, wakati alipokuwa amueleza Malik al-Ashtar vipi watajenga mahusiano ya watu, akamwambia imma akhun laka fi din au shabihun laka fil khalq. Amwambia watu ni aina mbili ya Malik, ima ni ndugu yako katika dini ama ni mfano wako katika ubinadamu, ambayo jumla hii yenye maneno ya kuhisabika ni msingi muhimu wa kujenga mahusiano kati ya Waislamu kwa Waislamu na kati ya Waislamu kwa wasokuwa Waislamu, kinyume na watu wanavyofikiria kwamba undugu umoya kwa Waislamu ni wao. La, hata asiyekuwa Muislamu, maadamu kuna ya kufanana naye ambalo kubwa ni la ubinadamu, kwa sababu kuna mambo ni misingi ya kibinadamu kabla ya kuangalia dini. Leo tukizungumza msingi wa uadilifu, msingi wa uhuru, msingi wa kukataa kunyanyaswa, msingi wa kukataa dhulma, msingi wa kukataa utawala wa kuvamizi, hii ni misingi ya kibinadamu kabla ya kuwa ni misingi ya kidini. Na ndio leo utaona South Africa ambayo haihesabiwi ni nchi ya Kiislamu, japokuwa ndani wako Waislamu, imesimama mbee kuliko hata dola za Kiislamu kwenda kwenye mahakama za ulimwengu za jinai kusimama dhidi ya udhalimu unaofanyika Gaza. Kwa msingi gani? Kwa msingi wa kibinadamu. Msingi wa kibinadamu ukitengenezwa, waweza kumuona asiyekuwa Muislamu anasimama na Muislamu dhidi ya asiyekuwa Muislamu anayefanana na yeye. Wakati unapokuwa pale pana uadilifu, pale pana nini? Udhalimu, wataka kupambana nao. Hichi ni kipande kidogo tu na ni maneno marefu ambayo lau wataka kuyaekea darsa, ni darsa zaweza kutukua mihadhara kwa mamia, na hususa yanapopata wataalamu wanaojua jinsi ya kuyaoanisha kwa lugha ile ya zamani na misingi ya kileo ya governorship. Le annasu sinfani, yani watu ni mbea mbili ama ni aina mbili, imma akhun laka fi din au shabihun laka fil khalq. Na hili ni ahdul ashtar. Nakumbuka mara moja Umoja wa Mataifa imeichapisha ikaiangika kule kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa, wakiizingatia ni katika document muhimu yenye umri mrefu, imezozungumza misingi ya kiuadilifu, misingi ya haki za binadamu na kadhalika.
Katika maneno muhimu mengine ambayo yatuonesha filosofi ya mabadiliko na ya mapinduzi, Waislamu wamezoea matastaabadtumun nasa waqad waladatuhum ummahatuhum ahrara, lini muliwafanya watu watumwa na mama zao wamewazaa wakiwa huru. Hii ndio nafsi maarufu, lakini ukiangalia nafsi hii yajenga msingi muhimu, yajenga msingi kwa sababu khitab aambiwa nani? Waambiwa watawala, waambiwa watawala, nyinyi watawala, lini muliwafanya watu watumwa na mama zao wamewazaa wakiwa huru? Lakini Imam Ali aikataa nadharia hii. Imam Ali maneno yake yakaja kinyume, nena la takun abda ghairika waqad waladatka ummuka hurra, usiwe mtumwa wa asiyekuwa wewe ikiwa mamako amekuzaa ukiwa muungwana. Utaona maneno yafanana, lakini falsafa tofauti. Maneno ya kwanza yazungumza na watawala, yani yamaanisha uhuru unatolewa na nani? Na watawala. Nyinyi watawala, wacheni kuwafanya watu watumwa. Lakini Amirul Mu'minin akwambia la, utumwa wa ukubali wewe na kujikomboa ni wewe ukatae kuwa mtumwa, si mtawala akupe. Na leo imethibitika nadharia kwamba haki hazipewi. Huwezi kungoja ati kumeundwa tume. Kutoka nifahamu kwa umri wangu, sijui kumeundwa tume ngapi Kenya za kuja sijui kuangalia masala ya watu walionyimwa haki zao, sijui historical injustice, sijui nini, zimebaki ni wino katika karatasi, sababu hakuna mtawala atakupa haki yako. Sasa misingi muhimu ya kimapambano twayapata kwake yeye. La takuna abda ghairika, wewe usikubali kuwa mtumwa wa mtu. Na ukoloni ni matokeo ya watu kukubali kukoloniwa, ni matokeo ya watu. Ukijenga misingi ya kutawaliwa utatawaliwa. Ukijenga misingi ya kunyanyaswa, kama tutakavyokuja kuona katika mambo tutakayosoma kwa muda mfupi leo katika madrasa hii. Kwa hivyo ninachotaka katika utangulizi tu ni kuonesha kwamba pana haja sana ya shakhsia kama hii kuitoa katika mivutano ya kimadhahabi, kwa sababu ni hazina ya ubinadamu, si ya watu fulani, si ya madhehebu fulani, si ya Waislamu peke yao. Ni hazina ambayo imebeba ndani yake maarifa na ilmu ambayo yaweza kuleta mabadiliko katika maisha ya mwanadamu, mbali na Nahjul Balagha na nyinginezo. Leo katika khutba fupi hii, katika siku zake hizi, nataka kusoma sifa mbili ambayo ndio unwani ya khutba yangu, nimeiita al-imanu wat-tadhhiya fi madrasati al-Imam Ali alayhi salam, imani na kujitolea muhanga, ambayo haya ni mambo yalijitokeza katika maisha yake, mbali na ilmu, hikma, ushujaa nyinginezo, imani. Ukiangalia tu alivyojiunga katika msafara huu wa Uislamu, umri wake ulikuwa mdogo. Ni wachache katika vijana katika umri ule aweza kuelewa mustawa wa mapambano kama yale, ambao pale twapata kiasi gani ile imani. Ukimwangalia katika maisha yake, mpaka kuna kipindi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam Aliifupisha imani yake, imani yote ya ulimwengu kwake yeye. Kisa maarufu katika zita za Khandaq, wakati alipokuja Amru ibn Abdi Wud, komanda mkubwa wa Kiarabu, akawa huirabi ni nani atapambana na mimi, kiswa kirefu na kikatakata, mara ya kwanza, mara ya pili, mpaka akapewa ruksa, na yeye akiwa ni bado ni kijana na miaka 20 na kitu. Alipoteremka kuna maneno aliyazungumza, akasema al-yawm, muhimu sana ya maneno, al-yawm baraza al-imanu kulluhu ila shirki kullihi, leo imani yote imeteremka uwandani katika mapambano kupambana na shirki yote. Imani yote. Hii ni ya kupa wewe tu ishara ya mbali ni nini maana ya imani kwa Imam Ali alayhi salam, na mifano mingi. Na ukiangalia mara nyingi masala ya kujitolea, hizi tabia tunazoziita tabia mzuri, akhlaq, mara nyingi kuna tabia za tembea na tabia nyingine sambamba, na kuna tabia ni natija ya tabia nyingine. Na mara nyingine wewe waweza kutibu tabia, kumbe hujaipata msingi wake ule tabia ni nini. Mtu hawezi kujitolea kama hana imani, hawezi kujitolea. Na kwa kadri ya imani ya mtu inavyokita na kuwa kubwa, ndivyo kwa kadri anapoona kila kitu ni rahisi katika maisha yake kwa mujibu wa imani ile. Na kwa kadri ya imani ya watu inavyoteremka na kuwa dhaifu na kuwa chache, ni kwa kadri wanapoona kila kitu ni ghali, hawawezi kukitupa. Mara nyingi mimi nazungumza katika safari zetu sisi za mabadiliko na haki zetu, suala la kimsingi, imani yetu kuhusu haki zetu iko kiasi gani? Bali na maneno mengi katika majukwaa, katika mimbar, katika social media, bali na yale ndani ya nafsi zetu tuna imani kiasi gani na zile haki zetu? Na kwa kadri ya imani ile ndivyo tutakavyokuwa tayari kujitolea au kutokuwa tayari kujitolea. Na kwa kadri ya imani ile ndipo tutapokuwa tayari kuziweka haki zetu katika soko ya mauzo na kucompromise. Watu wengi leo wazungumza masala ya Gaza mathalan, kwamba thamani inayotolewa ni kubwa sana. Si kubwa, bado ni ndogo ikilinganishwa na msingi wa haki tunazotaka kuzitetea. Lakini kwa kuwa imani zetu ziko dhaifu, bado twaziona thamani zile ni nini? Ni kubwa. Juzi nikizungumza na mtu akiniambia watu wamekufa wengi, nikamwambia sitaki kudharau watu waliokufa, lakini wewe umesoma katika historia vita vya msalaba? Ha? Umesoma katika historia? Umesoma wakati jeshi lile lilipokuja kuvamia katika maeneo ya Kiislamu lilitinda watu wangapi? Baadhi ya riwaya zasema kwamba barabara za miji zilikuwa zikitembea damu. Hatuzungumzi masala ya watu 40,000 wala 50 wala 100,000 wala 200,000, wazungumzwa mamilioni. Ile si hadithi ya alfu laila ulaila, ile ni historia. Naam, thamani iliyo kubwa, lakini matokeo yake ndipo paka mimi na wewe leo tuko hapa msikitini twasali baada ya mamia ya miaka.
Matokeo yake leo ndiyo hichi kitabu kinachotuongoza kiko mikononi mwetu. Matokeo yake leo ndiyo watu tunaoitwa Waislamu tuko. Kwa hivyo utaiona thamani ni kubwa wakati ikiwa imani yako kuhusu yale unayoyatetea ni nini? Ni ndogo. Ndipo pale alipoambiwa lala kwenye kitanda ili uuliwe wewe, mimi nipate fursa ya kuhama, kwa sababu mustakbal wa Uislamu kipindi kile ni mtume aokoke, waila lau atauawa pale mtume hakuna Uislamu, kazi haijafanyika bado. Sasa kufanywe nini? Lala kitandani ufanye tamwih, waje wakuue wewe. Yaliyotokea hakuyajua yeye, atatokea yale kwamba atavuka. Yeye alilala pale ni istishhadi, ni kwamba usiku ule yeye atauawa. Akanena sam'an wa ta'a, tapanda kitandani nilale. Tadhhiya, kujitolea muhanga. Tabia hizi mbili ya imani na kujitolea muhanga ni tabia za saidiana, yani wanasema zina alaka tafaulia, mahusiano ya pande zote mbili. Kwa kadri mtu anavyoamini ndivyo kwa kadri anavyojitolea, na kwa kadri anavyojitolea ndivyo kwa kadri imani yake yazidi, imani ya umma yazidi. Juzi nasoma au namsikia mchambuzi mmoja azungumza na Mayahudi na Wazayuni, awaambia kwa muda wa mwaka na miezi mingapi sasa? Miezi mitatu minne, mumeua watu wengi sawa, lakini kuna hesabu moja nyinyi hamuipigi. Yawezekana kabla ya 7 Oktoba ilikuwa nusu ya watu wa Gaza, sio kwambia wa Palestina, nusu ya watu wa Gaza hawapingi pengine Hamas, lakini hawako kwenye hiyo mipangilio ya kuingia kwenye kupigana, ya kuingia kwenye kufa, hawako, wako kwenye maisha yao. Leo hakuna mtu hakukosa babake au hakukosa mamake au hakukosa ndugu yake au hakukosa mjombake au hakupoteza nyumba yake au hakupoteza mali yake. Hakuna. Katika population ya watu milioni 2 walioko Gaza leo, hakuna mtu ambaye hakuathirika na mambo yaliyofanywa, bali asilimia kubwa wameona hakuna tena maana ya kuishi kama maisha ni haya. Sasa ikiwa nyinyi mulikuwa mwapambana na watu 50,000, nyinyi kesho kuna jeshi liko tayari hata kwenda kujilipua la watu milioni 1 na kitu. Kwa sababu mwanadamu anapokosa mwisho huambiwa anapokosa cha kukikosa, yani hana kitu chochote cha kuluzi tena, hana kitu, afanye nini? Huyu uko tayari kufanya chochote. Kwa hivyo nyinyi mwapambana, mwasubiriwa na generation ambayo kila mtu ana kisasi cha kulipa mambo yake binafsi kabla ya kadhia ya Falastini. Lakini haya ni mambo yataka mtazamo mpana na wa mbali. Kwa nini? Hapa ndipo utakuja kuona kujitolea kwasababisha imani ya watu kuongezeka, imani ya Wafalastini na ardhi yao yaongezeka, na Kudsi yaongezeka, na kadhia yao yaongezeka, na malengo yao yaongezeka. Hapa ndipo Imam Ali anapotufundisha kwamba ukitaka kujenga umma unaoweza kusimama kutetea haki zake, ni lazima ujenge umma wenye imani na umma ambao utakuwa na tabia ya kujitolea. Na tukizungumza kujitolea, Hatuzungumzi peke yake kutawanya damu. Fikra zetu mara nyingi huona kama ambao sasa mtu peka kufa. Hapana. Maisha ya Mtumi miaka 13 Maka hakupigana, lakini tadhhiya zilizotolewa Maka ni kubwa sana. Nawapa tu mfano mmoja, Mus'ab ibn Umair. Mus'ab bin Umair ni kijana wa miaka 20, 21, 22. Uislamu ulimkuta Maka, akavutiwa na Uislamu. Mus'ab alikuwa ni kijana wa kitajiri, wazee wake wana uwezo na wakimpenda. Wenye sera wasema ilikuwa ndiyo kijana anayepigiwa mfano katika mji wa Maka wote kwa kuvaa, anavyovaa vitu vya ghali sana na quality ya hali ya juu. Yaani wewe ukitaka kutoa mfano wa nani barobaro anayevaa vizuri, ulikuwa wapiga mfano nani? Mus'ab bin Umair. Mus'ab alishindwa kuwakinaisha wazazi wake baada ya kukinai yeye, akaamua kusafiri safari peke yake, akaingia katika Uislamu, akamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wazazi wake wakamkatia kila kitu, kila kitu, mpaka siku ya kuzikwa alikuwa sanda ni matatizo. Wewe waweza kufikiria kijana wa miaka 22 katika kipindi cha shahawati, katika kipindi cha zina, akose mambo yale na ashayazoea ya kuvaa, ya kustarehe, yataka kiasi gani kujitolea? Na ndio watu wote walishangaa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokubaliana na watu wa Madina katika mikataba kabla hajagura, walimwambia tuwetee mtu atufundishe Uislamu. Balozi wa kwanza wa Uislamu ni Mus'ab ibn Umair. Hata wao wanamuita as-safirul awwal fil Islam. Kijana amepelekwa na miaka 22, 23, apelekwa Madina, muya ambao unatayarishwa kuwa capital ya Uislamu, apelekwa kuandalia nani? Mus'ab ibn Umair. Kwa sababu yale wewe waweza kuyaona ni kawaida, watu hungoja kujitolea kwenye kutawanya damu. Mus'ab hakutawanya damu, lakini pahala penye hawa, penye shahawat pana ugumu. Miaka mitatu wamekaa kwenye vikwazo vya kiuchumi, vya kijamii, mpaka watu wakila mayani ya miti na manyasi. Ile ilikuwa ni tadhhiya kubwa. Ummul Mu'minina Nana Khadija ndipo mahala alipomaliza mali yake yote, yote yalimalizika, kukatumiwa, hakuna income, hutumiwa mpaka yakamalizika pesa, watu wakaingia kula nyasi katika kujitolea. Ndugu zangu wapendwa, kuhatimisha khutba yangu, napenda kunukuu maneno haya muhimu sana yamezungumzwa na ulama. Ulama watuambia, la yumkinu an tantasira qadiyatun laysa ashabuha musta'idina litadhhiya min ajliha, hakuna ushindi wowote utapatikana katika kadhia yoyote ya watu wanaoitetea ikiwa watu hawako tayari kujitolea. Hakuna. Tutatengeneza tu zile excuse na nyudhuru hapa na pale, na ni lazima turegelee malezi yetu katika kuwalea watoto wetu. Na tadhhiya si kutupa kitu, ndugu zangu. Tadhhiya ni kuondosha kitu kwa ajili ya kilicho bora zaidi, si kutupa. Unapoenda hospitali, wewe ni mgonjwa, wajua thamani ya shifa ya kuwa na afya, waijua vizuri sana, na ina thamani kubwa kuliko pesa zako.
Unapokuwa tayari kutoa mpaka milioni 3 mpaka milioni 4 ili uregeshe afya yako, ni katika kusacrifice. Umetoa milioni 3 na hukuziona chochote. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe waona kwa ajili ya kusacrifice na hizi kitu ninachokitarajia kina thamani kubwa zaidi. Na licha kuwa na thamani, waweza hata ukaambiwa matumaini ya kuponya wewe ni 10%. 90% waweza tukakufanyia haya matibabu na tukatumia hizo milioni 3 4 na usipoe. 10% yatosha wewe kutoa milioni 3. Kwa sababu gani? Unachokitarajia kina thamani kwako. Waweza kutumia muluki yako yote kwa ajili ya mwana, kwa ajili ya nini? Afaulu, apate, afanye kadhaa. Kwa nini? Waweza kuhonga mamilioni kwa ajili kuna kazi uipate, kwa ajili kuna tenda upewe. Ni katika kusacrifice, japokuwa ni kubaya, lakini umetoa. Kwa nini ulitoa milioni 3 kumpa mtu birashi? Kwa sababu unaamini nitakachokukipata kina thamani zaidi. Sasa wakati tunaposhindwa kujitolea, huwa kuna mushkil wa yale tunayoyaamini twayaona yana thamani ama hayana thamani. Kuna mushkil huo. Na ndio nikanena pana haja ya kurudi kuziunda itikadi upya. Nashangaa mimi twapiga mayowe kuhusu ardhi zetu, lakini mtu siku anapotanganya karatasi akaenda akaizanya ardhi ile kwa 200,000 na 300,000. Ha? Yashangaza. Utakizanya vipi kitu ambacho kwamba wewe uko tayari kupigana kukikomboa? Tena bithamanin bakhs, kama wanavyosema katika suratu Yusuf, kwa sababu nipate Honda. Siku mbili tatu Honda itembee ishekwisha. Ardhi kwa mkulima ni kama mnyama kwa mfugaji. Mfugaji wa kihakika, si mfugaji wa kuinuka tu kuweka ng'ombe kutaba watu. Mfugaji wa kihakika aweza kutoa maisha yake kwa ajili ya ng'ombe wake mmoja. Ukimgusa, ile alaka haikuwa ni alaka ya kibiashara. Mahusiano yake na ule ng'ombe si biashara, yamekuwa na mahusiano kama na mwanadamu mwingine na kama ndugu. Ukiwapata wale wafugaji wa kihakika na ukiwapata wakulima wa kihakika, ardhi kwake ni kama nduye, ni kama mwane, kuisikia mpaka harufu yake utashangaa, mpaka harufu ya ile ardhi aiua, na huitamani mpaka akija akashika mtanga akaunuka. Huyu ukamkusanyia tapo ya pesa, hawezi kukuuzia ardhi yake, kwa sababu hakuna mtu aweza kuuza mwane ama aweza kuuza nduye ama aweza kuuza mzazi wake. Tuko Rajab, mwezi mtukufu kama nilivyowaambia. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku kama hizi atupe rahma zake, na ni fursa ya kuendelea kuongeza imani zetu, ili imani zikikua tuweze kupiga hatua katika kujenga akhira yetu na katika kujenga maisha yetu ya dunia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi adh-dhakirin wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم، وصفى قلوبنا بصفاء الذكر الحكيم، وجعل منقلبنا إلى جنات النعيم. وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.